Ubora wa Young Africans chini ya Miguel Gamondi unazidi kuwa tishio kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika, na nikukumbushe tu ya kwamba Yanga imetinga hatua ya makundi ya CAF Champions League ikiwa ni mara ya pili mfululizo mara tu baada ya kuingia kwenye hatua ya makundi msimu uliopita, na safari hii imeingia tena. Achana na kipindi cha nyuma ambacho waliweza kushiriki kwenye kombe la shirikisho na kisha kuingia hatua fainali, lakini kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika CAF Champions League hii mara yao ya pili mfululizo baada ya muda mrefu takriban miaka 26 kupita. Nikukumbushe pia vile vile katika kiwango ambacho kimeonyeshwa na Yanga siku ya leo kimeleta tija ndani na nje ya uwanja, kwa maana ya kwamba watu sasa wameanza kujionea nini dira ya Young Africans kuelekea msimu wa 2025. Sasa baada ya miaka 26 kupita, klabu ya Young Africans imefanikiwa kuvunja rekodi yake yenyewe ambayo iliweza kujiwekea mnamo mwaka 1998 tena dhidi ya klabu kutoka kwenye taifa la Ethiopia, ya klabu ambayo inafahamika kama Kofi, wakati huu ambapo klabu ya Young Africans iliweza kujipigia mabao 6-1 dhidi ya klabu hiyo kutoka Ethiopia na kisha kuingia hatua ya makundi CAF Champions League. Na pia msimu huu 2025 baada ya miaka 26 kupita, wanapata tena ushindi wa magoli 6 tena kwa 0 na kuingia hatua ya makundi CAF Champions League. Na takwimu hizi nimezitoa kwa mkongwe legendari Edo Kumwembe ambaye yeye ameweza kutolea historia yake kiufupi. Anasema wakati akiwa kidato cha tano mwaka 1998 alienda kuishuhudia Young Africans ikichapa Kofi mabao 6-1. So shout out kwake Edo Kumwembe kwa kutupa rekodi mpya ambayo pengine wengine tulikuwa hatuifahamu. Na maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii, na mimi nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.